Sasa katika Bukhari na Muslim hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhu, na nukuu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara bi zakati al-fitr qabla khuruj an-nasi ila as-salah. Mtume sallam ameamrisha zakatul fitri kabla ya watu hawajatoka kwenda kufanya nini? Kuswali. Kwa hivyo mwisho wa wakati wake ni pale watu wanapofanya nini? Wanaposwali. Kwa hivyo mwisho wa wakati wake ni pale watu wanapofanya nini? Wanaposwali. Kwa hivyo mwisho wa wakati wake ni pale watu wanapofanya nini? Wanaposwali. Watu wanaposwali salatul Eid, Eid al-Fitr, خلاص ule wakati wa kutoa zakatul fitri, ikiwa ulikusudia kutotoa zakatul fitri, basi hapo uko katika matatizo. Ile zaka yako itakuwa ni sadaka badala ya kuwa ni zaka. Ile zaka yako itakuwa ni sadaka badala ya kuwa ni zaka. Badala ya kuwa ni zaka.
Mtu atatoa zaka baada ya sala, watu washasali salatul Eid, Eid al-Fitr, akishakumaliza ndio akaenda akatoa zakatul fitr. Je, zaka yake imekubalika ama haikukubalika? Na haya makatazo yaliyokuja katika hii hadithi, amara an tuadda qabla as-salat, je, hii ni amri ya lazima, ni wajib ama si wajib? Ni amri ya wajibu ama si amri ya wajibu? Katika masala ya kutoa zaka baada ya sala kuna misimamo miwili. Kuna misimamo miwili. Msimamo wa kwanza ni msimamo wa jumhur. Msimamo wa kwanza ni msimamo wa jumhur, maimamu wanne. Sikiliza vizuri eh? Kutoa zakatul fitri baada ya sala, je, inakubalika zaka yako?
Ile zaka yako itakuwa ni sadaka badala ya kuwa ni zaka.
Maimamu wanne, nafikiri tukizungumza maimamu wanne tunawafahamu: Abu Hanifa, Malik, Shafi na Ahmad. Wanasema mwenye kutoa zakatul fitri baada ya sala, zaka yake imekubalika, yafaa, lakini ameacha afdal, ameacha afdal, ameacha bora. Umeelewana? Takuwa ameacha nini? Bora. Taraka al-afdal was-sunna, lakini hal tujzi? Naam, tujzi inda jumhur al-ulama, kauli ya maimamu wanne. Na hii kauli qala bihi jama'atun min as-salaf, Ibn Sirin wa Ibrahim an-Nakhai, haulai min as-salaf, wanasema inajuzu kutoa zakatul fitri baada ya sala. Na haya makatazo yaliyokuja hapa si ya tahrim, ni kwamba ameacha sunna na afdal, lakini zakatuhu tasih. Na Imam Ibn al-Mundhir rahimahullah ta'ala amenukuu kwa Imam Ahmad, na haya maneno vile vile ameyataja Ibn Qudama katika Mughni kwamba Imam Ahmad aliulizwa, je, mtu akitoa zakatul fitri baada ya sala vipi? Akasema arju alla yakuna bidhalika ba'sa, natarajia kwamba hakuna ubaya. Arju alla yakuna bidhalika ba'sun. Umeelewana? Kwa hivyo jumhur wanasema ile kutoa zakatul fitri kabla ya sala, at-taqyid qabla as-salati lilistihbab, at-taqyid qabla as-salati lilistihbab, kutoa zakatul fitri kabla ya sala ni sunna. Umeelewana? Na ukishakwambiwa kitu ni sunna usije ukafikiria basi ni kitu cha kudharauliwa. La. Ndio maana Ibn Qudama alipokuwa akitaja ya maneno akasema wattiba'u sunnati aula, wattiba'u sunnati aula, kufuata sunna ni aula zaidi, ama kukhalifu sunna ni aula zaidi. Ittiba'u sunnati aula. Naam, kutotoa zaka baada ya sala ni bora uitoe kabla ya sala kuliko kuitoa baada ya sala, kwa sababu utakuwa umeafikiana na sunna na utakuwa umetoka kwenye khilaf, kwa sababu kuna baadhi ya ulama wanasema ukiitoa baada ya sala zaka yako haikusihi. Ndiyo kauli ya madhhabi ya Dhahiriya na ndiyo ikhtiyari ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Tilmidh Ibn al-Qayyim Na Imam Sanani wa Shawkani na ulama muasirin, wa huwa al-mufta inda ulama al-mamlaka, wanasema mwenye kutoa zakatul fitri baada ya sala hana zaka tena, athima, pata madhambi. Mafhum? Ma huwa al-ahwat, ni ipi katika hizi kauli tulizotaja masala ya kutoa zaka baada sala, ni ipi ambayo iko katika usalama? Kauli gani ambayo iko kwa usalama zaidi kutoa zaka baada ya sala? Jumhur, naam, qabla sala bila shaka. Limadha? Lianna hadha, kwanza, lianna hadha yuwafiqu sunna, hii ndio inaafikiana na sunna. Kutoa zaka kabla ya sala ndio ile sunna iliyokuja, sawa. Kisha hata hawa maimamu wanne waliosema inafaa kutoa baada, wamepinga kabla, hawajapinga kutoa zaka kabla. Bila shaka wanasema ni afdal, hada sunna, lakini yajuzu an tukhrija baada sala, hiyo ndio kauli yao. Lakini yajuzu an tukhrija baada sala, hiyo ndio kauli yao. Kwa hivyo wewe utakuwa umeafikiana na kauli ya jumhur, sijui tunafahamiana eh? Aljumhur hawajapinga kutoa zaka kabla sala, eh? Unaelewa? Sasa kuwa katika usalama wewe ni kushika kauli ile ile iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nimetaja baadhi ya maneno ya madhahib ili haya maneno tukiyazungumza isiwe ni maneno tu tumeyanukuu hivi. Wacha nitaje kila madhhab katika madhehebu manne, nataja mwanachuoni mmoja ili ujue haya masala unapozungumza uzungumze kwa ufahamu. Katika madhhabu ya Imam Shafi'i kuonyesha kwamba jumhur wanasema yajuz tukhrija baada as-salah. Yaqulu al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, mwanachuoni katika madhhabu ya Imam Shafi'i katika al-Majmu' anasema wattafaqat nusus ash-Shafi'i wa ashab wal ashab ala anna al-afdal an yukhrijaha yawm al-Eid qabla al-khuruj ila salati al-Eid. Anasema Nawawi, wattafaqat nusus ash-Shafi'i wal ashab, yameafikiana maneno ya Imam Shafi'i katika vitabu vyake vyote na maneno yake yanayozungumza yameafikiana. Kadhalika wafuasi wa madhhabu ya Shafi'i yote maneno yao yameafikiana ala anna al-afdal, kwamba bora kutoa zakatul fitr an yukhrijaha yawm al-Eid, ni kuitoa siku ya Eid, qabla al-khuruj ila salati al-Eid, kabla ya watu kutoka kwenda kwenye kuswali salatu al-Eid. Wa annahu yajuzu ikhrajuha fi yawm al-Eid kulli, na kwamba inafaa kutoa zakatul fitr siku ile ya Eid yote ni siku ya kutoa zaka. Wa annahu yajuzu ikhrajuha fi yawm al-Eid kulli, na kwamba inafaa kutoa zakatul fitr siku ile ya Eid yote ni siku ya kutoa zaka.
Watu wanaposali salatul Eid, Eid al-Fitr, خلاص ule wakati wa kutoa zakatul fitr, ikiwa ulikusudia kutotoa zakatul fitr, basi hapo uko katika matatizo. Ile zaka yako itakuwa ni sadaka badala ya kuwa ni zaka. Ile zaka yako itakuwa ni sadaka badala ya kuwa ni zaka. Badala ya kuwa ni zaka.
Wa annahu la yajuzu ta'khiruha an yawm al-Eid, haifai kuichelewesha zakatul fitr mpaka ile siku ya Eid ikamalizika, yani ikaingia siku ya kama tarehe 1
Tarehe 2. Tarehe 2 Shawwal.
na tarehe 2 Shawwal, ingia tarehe 2 Shawwal, haifai ile ile siku ya Eid isivuke, yani kabla ghurubi shamsi yawma al-Eid. Wa annahu la yajuzu ta'khiruha, na haifai kuichelewesha zakatul fitr an yawm al-Eid, kuichelewesha na siku ya Eid. Wa annahu law akharaha, law mtu ataichelewesha, yani akaitoa tarehe 2 Shawwal, asa, atakuwa amefanya maasi, amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Walazimahu qada'uha, na amelazimika kuilipa. Sawa. Wasamau ikhrajaha ba'da yaumi al-Eid qada'an, na mtu akitoa baada ya Eid, yani tarehe 2 au tarehe 3, hiyo itaitwa nini? Ni qada. Kama unavyokimu swala nje ya wakati na kadhalika zaka ukitoa nje ya wakati itakuwa ni qada. Khulasatu kalam al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi, ambao kalamu tushiru ila madhhab al-Imam Ahmad, Imam Shafi'i. Madhhabu ya Imam Shafi'i kama nilivyoelezea, na ndio kauli ya jumhur al-ulama kwamba wameafikiana sunna na bora na afdal zakatul fitri ni kutolewa kabla salat, lakini yajuzu kutoa baada ya sala, lakini yajuzu kutoa baada ya sala. Na wao wanasema ile siku ya Eid yote ile ni siku ya kutoa zaka. Almuhimu isiingie siku ya pili, yani hata la taghruba ash-shams, ile Eid, siku ya Eid ikamalizika ikaingia siku nyingine. Ukichelewesha hivyo utakuwa umefanya maasi. Tumefahamiana? Mafhum? Naam. Tena katika madhhabi ya Imam Ahmad rahimahullah, nasema Ibn Qudama rahimahullah fi al-Mughni, almustahabbu sunna ni ikhraju sadaqati al-fitri yawm al-fitri qabla as-salat. Sunna ni kuitoa zakatul fitri ile siku ya Eid kabla ya watu kwenda kuswali. لأن النبي صلى الله عليه وسلم وصلى مtume عليه الصلاة والسلام أمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. Mtume aliamrisha watu watoe zakatul fitri kabla ya kwenda kuswali. في حديث ابن عمر وفي حديث ابن عباس. حديث ابن عمر tumetaja, na katika hadithi ya Ibn Abbas anasema faman addaha qabla as-salati fahiya zakatun maqbula, mwenye kuitoa zakatul fitri kabla ya sala bali basi itakuwa ni zaka yenye kukubaliwa. Waman addaha ba'da as-salati fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Kisha anasema Ibn Qudama, fa in akharaha 'an as-salati, lau mtu ataichelewesha zakatul fitri mpaka baada amemaliza kuswali, taraka al-afdal, atakuwa ameacha lile ambalo ni bora, kumaanisha yafala itajuzu ile zaka yake, lakini atakuwa ameacha bora. Fa in akharaha an yawm al-Eid, lau atachelewesha mpaka siku ya Eid ikamalizika ikaingia tarehe 2 Shawwal, athima, atapata madhambi, wa lazimahu al-qada, na amelazimika kuilipa. Umeelewana? Atapata madhambi lao atachelewesha siku ya Eid ikamalizika, na atabidi afanye nini? Amelazimika kuilipa hiyo. Hadha madhhab Imam Ahmad. Madhhab Imam Malik rahmatullahi alayhi anasema katika Al-Mudawwana Al-Kubra Ibn al-Qasim, anasema Imam Malik, raaitu ahla al-ilmi, nimewaona wanavyoni, yani wanavyoni wa Madina, yastahibuna an yukhriju sadaqata al-fitr, wanapendelea, wanasema ni sunna kuitoa zakatul fitri idha talaa al-fajr, panapochomoza alfajiri, min yawm al-fitri, siku ile ya Eid al-Fitr, min qabli an yaghdu ila al-musalla, kabla ya kwenda kwenye musalla. Qala Malik, anasema Ibn al-Qasim, anasema Imam Malik, wadhalika wasi'un insha Allah. Na jambo katika masala ya kutoa zaka ni jambo la wasaa, jambo kunjufu, jambo pana. Insha an yuaddiya qabla salati au ba'daha, akitaka ataitoa kabla ya sala au ataitoa baada ya sala. Wazi? Pamoja. Madhhab ya Imam Abi Hanifa, anasema al-Imam al-Marghinani, mwanachuoni wa madhhab ya Imam Abi Hanifa, katika kitabu al-Hidayah anasema wal mustahabbu sunna an yukhrija an-nasu al-fitrata yawm al-fitr, ni watu waitoe zakatul fitri ile siku ya fitri, kabla al-khuruj ila al-musalla, kabla ya watu kwenda kuswali.
Wa in akharuha an yawm al-fitr, lao mtu ataichelewesha mpaka ile siku ya Eid ikamalizika ikaingia tarehe 2, lam tasqut, haitoanguka, yani itabidi wailipe. Wa kana alayhim ikhrajuha, itabidi waitoe ile zaka. Sawa Ali. Kwa hiyo tunafahamu nini katika haya maneno ya waimamu wanne hao, madhhabi yao?
كلهم يرون أن أداء الزكاة قبل الصلاة هي الأفضل موافقة للسنة،
Al-afdal was-sunna, aywa,
وأنها يجزئ إخراجه بعد الصلاة إلى غروب الشمس،
yujzi'u ila ghurubi shams, ay qabla ghurubi shams, fa in akharaha ba'da ghurubi shams athima, mtu atapata madhambi akichelewesha baada ya ghurub, yajibu alayhi al-qada.
لم يسقط.
Watu wanaposali salatul Eid, Eid al-Fitr, khalas ule wakati wa kutoa zakatul fitr, ikiwa ulikusudia kutotoa zakatul fitr, basi hapo uko katika matatizo. Ile zaka yako itakuwa ni sadaka badala ya kuwa ni zaka. Ile zaka yako itakuwa ni sadaka badala ya kuwa ni zaka, badala ya kuwa ni zaka. Wanavyosema kuwa afadhali uache, utruk au da anka alkitabata falasta minha walau sawatta wajhaka bilmidadi. Achana na kuandika, wewe hujui kuandika, hata ukachafua uso wako kwa wino, eti wataka kuonyesha watu wajua kuandika, ukachukua wino ukajipaka paka usoni, kisha wajifanye umeshika kalamu hivi, ndio ushajua kuandika. Sasa Waarabu wana ubeti wa mashairi wasema, da'anka alkitabata lasta minha walau sawatta wajhaka bilmidadi. Usichafue bure uso wako na ink ukafikiria ndio utaonekana wajua kuandika. Bora kama jambo huna ilmu nalo, achana nalo, ni dhima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bora kama jambo huna ilmu nalo, achana nalo, ni dhima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala